Jina yangu naitwa Living Heaven Light Soccer. Kwa jina la brand naitwa Mayowe Auto Spare Parts. Ni muuzaji wa vipuri vya used maeneo ya Disemba makao mapya. Mimi mapokezi yangu kwa Mheshimiwa Paul Makonda, nashukuru sana. Sisi kama vijana ni wapambanaji na tumemkaribisha, tutafanya naye kazi kwa mujibu wa kufuata sheria na taratibu za nchi. Swala letu kubwa sisi kama wauza vipuri vya magari, kuna system ambayo imetokea, wanatoka watu kutoka nchi za nje, example wa Kenya, mpaka wengine wanatoka hadi China, wanakuja maeneo yao wanafanya spare, wanaenda direct mpaka kwenye magarage. Sisi ambao tunalipa kodi za manispaa na halmashauri tunabakia kukaa tu madukani, hakuna chochote tunachoingiza, bado sisi tunakadiriwa, lakini wale wanapita kwa free. Kwa hilo mheshimiwa, tunaomba alifuatilie pia, ikiwezekana wauzie vifaa vyao Namanga, sisi ndio tuvifate pale ili tuweze kuviuza kwenye magereji. Lakini mtu anatoka hapa anapeleka spare Singida, anatoka hapa anapeleka spare Babati. Sisi tunaokaa hapa tunabaki tukukaa, tunang'aa sharubu, hamna chochote.
Celis Pius Damas ni mfanyabiashara maeneo ya Disemba makao mapya. Changamoto yetu kubwa ni hawa wa Kenya, wamekuwa ni kama zaidi ya machinga, maana wanapita mtaa kwa mtaa. Kwa sisi wafanyabiashara hapa tunashindwa kuelewa wanazipambana na wateja, magereji. Kwa hiyo tungeomba kwanza wale wa Kenya waweze kuwadhibiti, kama ni kule mpakani au waangalie namna ya kupambana nao. Hata swala la risiti, basi wao wanatoa risiti, maana wale hawalipi chochote kwa hapa. Sinalipa kodi halmashauri, TRA, mwenye nyumba.
Kwa jina naitwa Agapiti Alfred Puka, nafanya biashara maeneo makao mapya. Kero yangu kubwa sana. Au kwanza kabla yote tumkaribishe mkuu wa mkoa, amekuja vizuri na ana jina nzuri za kufanyia kazi. Cha msingi sasa ni katika maeneo yetu ya mitaani, hususan mfano maeneo ya Olasiti, Mianzini, barabara zetu ni changamoto sana wakati wa mvua, hazipitiki. Watendaji wapo lakini hawafanyi kazi zao zinavyostahili. Wakiona kuna uongozi unatokea ndipo na chimba chimba barabara hapa na pale, zinapitika kwa muda mchache, baadaye hazipitiki. Tunaomba sana mkuu wa mkoa ajaribu kuangalia watendaji wake, wafanye kazi zao kwa uweledi na sio kudanganya wananchi. Na barabara nyingi hazina mitaro, hususan mvua zinavyoonyesha barabara zinageuka kuwa mitaro badala ya kuwa barabara. Kwa hiyo barabara zitengenezwe inavyostahili na mitaro ichimbike ili kusaidia sisi wananchi. Kwa mkuu wa mkoa kuja hapo Makonda, utendaji wake wa kazi unaonekana hata alivyokuwa kwenye swala la uenezi wa chama, tunaona ameamsha mambo mengi sana kuonyesha kwamba kuna watendaji wako ofisini hawafanyi kazi zao zinavyostahili. Kwa sababu ni kijana na changamoto anazijua nyingi, nadhani kutakuwa na mabadiliko mengi sana. Comment yangu ni watu kuonyesha ushirikiano, yani tuishi ile kiundugu. Maana sasa hivi kuna tuseme zamani kulikuwa na tuseme utaratibu kwamba mtu anapoingia mahali kama ni mtu ni mgeni lazima atambulike. Lakini sasa hivi utaratibu ule haupo kabisa. Kwa hiyo tunakuta tumekaa sehemu watu wapo wengi, hatujui alikotoka, ametokea wapi, anafanya kazi gani, inakuwa ni changamoto. Lakini kwanza tukianza kufahamiana kama ile swala la ubalozi wa nyumba kumi kumi kwamba ni balozi anajua watu wake kadhaa. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa anajua watu wake. Nadhani at least inaweza ikasaidia kuleta ulinzi na usalama.